Mpenzi wangu, nakuhisi tu, nakuhisi leo tu hivi, sijui ingekuwa leo ama rohoni mwako. Uje tu kwangu mpenzi wangu, uje uwe mke wangu, maana
Hata mimi naingoja sana hiyo siku, naitamani sana kwa mke wako.
nahitaji kabisa. Ni vile yani nikikupeleka hivi, unanipeleka hivi, unanipeleka hivi, kwa sababu najua we ni msichana mrembo, hata ukiangalia sura, hata ukiangalia yani ngozi yenyewe inaonyesha tu ni mrembo, na unanitosha, unanifaa katika maisha yangu mpenzi wangu. Mimi nakuhisi tu, kwa sababu ukija chumbani kwangu kila kitu kiko pale, utapata kila kitu, utapata kila kitu. Hata ukiingia tu pale hivi, haitaisha wiki hii moja kabla sijakufungulia biashara.
Naambia ukweli.
Nakwambia ukweli, utakuwa mwanamke wa kujibidiisha na kujishughulisha kama wanawake wengine, si ndio mpenzi wangu?
Nitakubali.
Yaani wewe ndio kichwa cha maisha yangu. Huwa anasema mwanaume ndio kichwa kwa nyumba, lakini wewe ndio utakuwa kichwa katika nyumba yangu. Kila kitu ambacho utakuwa unasema tu nakitimiza, si ndio mpenzi wangu? Sasa unaniahidi lini?
Nitakuja wiki ijayo.
Hadi wiki ijayo. Lakini ni sawa, nitavumilia tu, kwa sababu sisi wanaume tuvumilia. Na tena wewe vile wewe ni mpenzi wangu, lazima nikufuate kile unachokisema, si ndio? Wacha kwanza twende at least tukakunywe maji, Twende restaurant fulani hivi, kwa sababu ushaniahidi na pia mimi nimekuahidi yangu, nitavumilia mpenzi wangu. Mwanamke.
Baby, sasa hapa ndio kwangu.
Nzuri.
Sinaona mwanamke hata mmoja, ni mimi mwanaume tu na marafiki zangu wengine. Niko na marafiki wengine wangu wanne tu peke yao. Utafurahia, si ndio? Sasa nataka nikutembeze, nataka nikutembeze, nitembeze kipenzi changu, kipenzi changu, furahia basi.
Kazi hii imekuwa ngumu. Mbona Ben leo hafiki mapema na si kawaida yake mtu kama huyu. Ah! Wengine bana nawaona tu lakini ah!
Hey! Sasa nimefika shambani yani.
Kijana wangu alama kabisa.
Hii ndio job yetu hii.
Eh?
Kabisa.
Ah!
Naona leo umeanza mapema jo.
Nimekuja wewe ndo leo umekuja kuchelewa sana.
Ama mimi ndio naona zangu. Wewe.
Na kuangalia.
Unajua sasa, wacha nikwambie siri niko nayo.
Eh?
Moja.
Eh, na pia mambo ni kujua sana siku hizi.
Jiko mwanangu nishaingiza chumbani.
Ah!
Ndio. Maana nilikuwa nafikiria na kitu nakutania.
Pia wewe. Ah, ndio nakuona.
Sikutanie mwenzangu.
Mbona leo ndo nimeshangaa umekuja kuchelewa? Eh?
Sasa unajua ndugu yangu, kipya, kipya. Kuna manjonjo, kipya.
Ah! Wewe acha zako wewe.
Tufanye kazi.
Ah? Eh?
Kwanza ndugu yangu, acha nikwambie.
Niambie.
Niliona maisha kwa upweke, alafu ile madamu naye pia ni mpole, msichana mrembo mzuri.
Inaonekana.
Hajui mambo mengi. Unajua sawa wale ni kama bibi yako yani.
Eh? Siona tena.
Hajui mambo mengi.
Umegusa ndipo.
Unajua wewe ulikuwa unanieleza tu.
Eh?
Sasa
Unajua raha kukaa na mke bwana.
ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Ah, kwenye nyumba una raha sana, unasikia mambo.
Acha tuyajaribu basi.
Ah, mimi nasikia raha, eh?
Alafu sasa kwa hivyo kuna kitu nilimdanganya ndugu yangu.
Ulimwambia nini?
Nilimwambia sasa yeye akiwa pale ndani anajua mimi ni mfanyabiashara.
Eh? Eh? Ah! Wewe na mwenyewe akijua kwa sisi tu wakulima.
Na si ndio? Sasa hawezi ni kumchanganya, wasichana ni wajinga.
Ah! Ha, wewe.
Wale unawakalia tu akili bwana.
Ah, wewe umemkalia sana wewe unajua. Wewe mwana biashara. No, Walima hapa wana
Alafu tena kingine nilimwambia kwamba mimi nitamfungulia biashara kubwa. Sasa hiyo ndio ilimvuta kabisa.
Utatimiza. Ndo hapo sasa.
Tuyajaribu zote tafadhali.
Lakini nitakusaidia, si ni pole pole.
Ndio. Si ndio?
Si umeanza? Lakini wewe una uongo mwingi. Wewe umechoma sana.
Hey. Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Lakini yani, bora kuuliza.
Bena.
Ah, niaje wenzangu?
Fresh inakuwaje?
Sisi vyao, sisi vyao.
Safi.
Sisi vyao bana.
Niambie.
Unaona eh? Sasa mimi naeleza jinsi mlivyo hivi. Mke wangu. Eh?
Bena.
Nimeamua.
Umeamua?
Nimeamua.
Ni vizuri, ni vizuri.
Unaona? Sasa nyinyi pia mimi nawaombea bana. Hii tabia yenu ya ujana ujana hii. Bana, tokeni hapo.
Si unajua kidogo kidogo tu, kidogo kidogo.
Lakini msikae sana. Msikae sana. Kwanza nyinyi mnapenda warembo warembo hivi.
Kazi yetu hiyo.
Hii mseme kazi, mseme kazi.
Hapana.
Mseme kazi, unaona? Huyo anaitwa Karo.
Karo.
Kipenzi changu cha moyo. Saa hii tunaendelea nacho. Unaona? Sasa hao vijana wengine pia ninawaambia at least waoe. Si ndio? Mnaelekea wapi saa hizi?
Yenyewe kidogo mtamtaa tu kidogo.
Endeni mtulie bana, jua kali. Nyinyi yenu ni kutembea tembea tena kuangalia na kuanza wasichana warembo warembo. Hapana bana. Badilikeni jo, ama wenzangu, una advice aje?
Wawe.
Waoe, si ndio eh? Na si ndio? Nitaorganizia shemeji yangu sasa, dada yake. Lakini kama mwenye atakuwa ameamua once ni hivyo. Lakini wale wa kurukaruka, si ndio? Sasa mimi naenda kuandaliwa kuku hapa tumenunua. Kuku.
Sawa basi.
Sawa.
Tunapatana basi.
Haya basi.
Bye shemeji.
Okay.
Haya.
Unaona lakini?
Lakini bwana, ile nini wewe? Mimi siwezi fanya bana.
Kwa nini?
Mzee kibarua hiki. Mimi mwenyewe nasaka kosa. Mwenyewe tayari ni mimi nashindwa kujimudu.
Acha nikwambie kaka. Unajua siku zote mke kwa nyumba ni baraka.
Bana, angalia. Nawapata huu mwaka mmoja huu.
Wataachana wale acha wivu nawe, usiwe hivyo nawe.
Wale sheria. Jomba.
Hizo ni roho za kichawi sasa hizo.
Si uchawi, nakwambia ukweli.
Kwambia wenzako mema bana, ala.
Sawa, lakini mimi nakwambia ukweli.
Wangu unaona hao? Hao vijana ni vijana wa mtaa hapa. Wanapenda wasichana wasichana hivi.
Wenyewe wanaonekana hivi.
Si ndio eh? Sasa pia umewaona. Lakini ni hiyo ni hali ya vijana tu, watabadilika. Wewe twende unipikie kuku yangu nile.
Oh. Mume wangu. Mume wangu.
Yes baby. Naja saa moja. Dakika moja tu. Yes mpenzi. Niambie.
Nafurahia nyumbani kwetu tunaishi vizuri.
Haya basi onyesha umefurahi.
Lakini kuna kitu kimoja hujanifanyia.
Siku moja. Kipi hicho tena? Na kila kitu kiko kwa nyumba. Hasa kama unahitaji maji nikuletee. Unajua wewe ukinieleza tu kitu nafanya. Chochote kile nakifanya.
Unasema utanifungulia biashara.
Oh, biashara mpenzi. Biashara ni sawa, naelewa mpenzi, lakini nakuomba tu tulie kwa muda kidogo tu. Mungu atafanya maneno yake. Vumilia tu, hata kama si sana. Get tu chini. At least uvumilie tu. Unajua mambo ya
Nitavumilia hadi lini sasa?
Siku chache tu. Nielewe tu. Unajua wewe ndio kichwa changu. Wewe ndio kichwa changu. Nakuomba tu nielewe.
Mambo ya biashara utafunguliwa hata kama nilikuwa nimekuahidi, lakini nipe tu muda kidogo. Sawa? Ni sawa eh? Ni sawa. Acha nichukue kitu tu hapa jikoni dakika moja.
Mke wangu.
Naam.
Hapa nakuona unafanya watu na mboga.
Nataka kwenda kupika.
Sasa hii waona ni usiku. Eh? Mpaka saa hii sasa tutakula saa ngapi?
Tutakula tu muda si mrefu.
We bwana, eka hiyo kitu nataka nikwambie kitu kimoja tu. Nataka tuongee, niko na surprise. Nataka nikwambie.
Surprise gani mume wangu?
Kaa kwanza. Si unajua kule kazini kwetu? Unajua nimefanya nini? Nimepewa ujumbe nimpelekee nani? Nimpelekee Ben kule kwake. Sasa kesho tutafanya hivi. Tutaenda kwa Ben. Tuende tukamtembelee. Ushaona?
Sawa, tukienda nitafurahi pia.
Mwanzo uona venye Ben sasa ameoa.
Ameoa?
Ameoa. Kwani wewe hujui?
Sijui.
Sasa hii Ben ameoa na saa hii acha nisikudanganye. Sasa hii Ben yuko na raha sana. Mpaka ukifika hapo, utaona mwenyewe. Kwa hivyo wewe
Yaani nikifika hapo nitafurahi venye wako na raha.
Wewe nawe wataka nitoroke tayari.
Sio hivyo.
Unajua ukinitoroka mimi unajua nitashinda na. Si nitakuwa peke yangu.
Siwezi kutoroka, si uko na mke wake.
Lakini najua utakuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo wewe usiwe na shida. Ni sawa? Kesho tutaenda, ni sawa?
Sawa. Sawa.
Sasa itabidi tuende. Sisi tumeanza ndoa yetu vizuri, lakini sasa tunaenda kupata ndoa mpya. Sasa tukifika pale, si wajua tena mahaba yetu ambao acha tuende, unajua hapa ndo ni kwa Ben. Angalia mandhari yake huku na kule.
Ndio hapo.
Mwenyewe amejijenga sasa hivi.
Ni pazuri.
Unajua si mtu anataka kuoa. Sasa ni hapa, twende tumbishie.
Nakuja. Ehe, nawasaidiaje?
Watu wataka kumuona Ben.
Karibu.
Asante. Habari yako? Umeshindaje? Wewe ndo bibi ya Ben.
Habari yako?
Ben aliniambia kwa nitakuja kuona mke. Sasa mimi nikawa na ile hamu ya kuja nikuone. Nimekuja na mke wangu.
Naitwa Mosi. Mimi naitwa Kari.
Waitwa Kari?
Lakini unaonekana huna furaha. Hali ya maisha tu kuchoka choka, kawaida tu kwa maisha.
Kwani umefanya kazi? Okay, ni sawa. Sasa kumuona Ben?
Sawa, acha nikamuite.
Nenda kumuita. Sawa. Benna.
Niaje bro?
Wapo.
Ndaje bwana.
Kwa sawa? Nakuona.
Nalala tu huko ndani. Hai.
Umelala?
Jana shemeji.
Si wajua leo ni siku ya matembezi.
Leo. Naona umemnonesha vizuri. Unamkulisha nini huyu?
Si wajua tena nilikwambia wewe.
Wewe kazi yako ndio mingi basi, ndio maana kwa sababu unaona unalisha vizuri. Na wewe mwenyewe.
Si tutafanya kazi pamoja wewe.
Sasa sisi wenyewe hatuko hatunoni bana.
Si uelewa, si waniona.
Tukakonda. Wake ndio wananona, lakini wangu amenishinda.
Okay. Ni sawa. Nakuona leo hauko kama vile najua.
Sio hivyo. Hali ya kawaida hiyo.
Na shemeji yuko wapi?
Shemeji abaki ndani kule, atakuja tu, usijali.
Na anaonekana hana raha, umemfanya nini?
Usijali.
Wewe kijana.
Unajua sasa ndio tumeanza ndoa lakini
Ni sawa. Kawaida ndoa iko na changamoto.
changamoto zake lakini
Sasa mimi nimekuja na barua ya kazi.
kwani hebu nikuulize kwanza, kwani amewaonyesha nini? Wenye wanasema hajakuwa na furaha, hajakuwa na furaha kabisa.
Wajua Vitendo pia nao vyaonyesha. Sasa sisi hata hatuna mengi. Yetu ni ile tumekuja na hii barua ya kazi, tuje tukwambie kwa nilikuwa na kitu nikwambie nimepewa. Lakini sasa penye nimekuona huko katika hali ya kawaida. Sasa wewe usiwe na shida. Tutapatana kwa kazi, nitakupatia.
Nipe tu,
Barua yenyewe iko sawa, kwa hivyo wewe hata usiwe na shida, nitakuja kupea. Ni sawa? Wewe usijali.
Sasa shemeji, si hata at least angalie kitu at least Mnywe kahawa bana.
Wewe usijali. Si wajua tena tuko na twazunguka
Niko sawa.
Uko sawa?
hivi. Siona twazunguka, tutaka kwenda kwa mzee pale.
Ah, huyu mzee Mbegu yule ule wa pale chini, yule anko wako yule.
Ndio tutaka kumtembelea. Alikuwa ametuita.
Sasa lakini sio poa. Hata mngekunywa maji jamani.
Wewe usijali. Tuko sawa.
Bro wewe, mimi kwako pia nikija basi.
Wewe si ukija utakuwa mambo ni sawa.
Kwanza shemeji ukanyaga kwa nyumba alafu kwani wewe kwamba.
Ndio siku ya kwanza, lakini wewe tumemtembelea hana raha. Hatutaweza kula kitu chake.
Acha sisi twende. Ni sawa? Benna, uko sawa? Acha sisi twende. Tunatutoa. Sisi basi.
Siwafikishe mbali.
Hapa hapa.
Sasa lakini ungenipea tu ripoti. Ungeniambia tu ripoti.
Wewe usijali, utapatana kwa kazi bwana. Itakuwa ni sawa. Sawa sawa.
Hata nilikuwa nimelala. Mchana shemeji. Sione raha, usione vibaya. Ni vile hali hapa na pale.
Usijali.
Sawa.
Mambo ni kawaida. Si tutapatana?
Sawa. Ni sawa. Siwafikishi mbali. Kwa sababu ya elewa.
Ni sawa. Si tutapatana.
Hakuna shida lakini sawa shemeji. Fikeni poa. Usalimie huyo mzee kwanza, mwambie Benna pale anamsalimia sana.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Okay. Karo. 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 Wewe Karo wewe. Hebu njoo hapa. Njoo. Hebu njoo keti hapo. Hebu keti hapo. Yaani akina nini unaonyesha nini? Unaonyesha nini?
Wewe kwanza mtimizie ahadi zangu.
Sasa ahadi unafanya marafiki na kuja hapo unaonyesha vibaya. Eh? Reaction gani hizo?
Usinisumbue, nitimizie ahadi zangu.
Sikusumbue, hebu keti.
Niache.
Unataka kunipiga? Nitimizia ahadi zangu.
Beni huyu. Eh? Niambie.
Lakini mimi itabidi kesho
Poa.
Naona leo mmetembelea.
tena nije nimjulie hali. Kama anaweza kuniambia kama alikuwa anatatizwa na nini.
Ana shida gani? Sasa wewe usijali. Kesho asubuhi mimi nikiwa naenda kazi sha wewe toka huko. Sawa?
Sawa.
Haya, hakuna shida. Acha sisi tuende. Sasa
Mke wangu, najua kwamba kuna shida kubwa sana katika hii nyumba, haswa kwa upande wako. Ndio maana nimekalisha hapa kueleza mke wangu nielewe. At least unipe siku miezi miwili mitatu, huenda nikawa nimefanikiwa ile ahadi ambayo nilikuahidi, nitaitimiza mke wangu. Maana huyu Mungu tunayemuomba leo atatenda haya. Nakuomba huo msamaha kwako.
Wewe, nimekuchoka. Nitangoja hadi lini sasa? Tangu uliponioa uliniambia Mungu atatenda. Ni lini Mungu atatenda?
Nakwambia mke wangu, jaribu kuwa mwanamke wa
Eti nisubiri mpaka miezi miwili mitatu? Kwani mimi ni mwanamke wa kukaa nyumbani tu? Nataka kujishughulisha.
Uwe mwanamke
Nimechoka na nitaenda kwetu.
naelewa utaenda kwenu. Umeshafikia hapo tena. Mke wangu. Mke wangu.
Kwaje sasa? Ah, acha mimi kawashtue. Mida ndo hizi sasa itakuwa vipi yani kwa pesa mida ndo hizi bana.
Ingiza mtoto ndani.
Eh.
Eh?
Ah, kwambia mimi.
Ah, wewe acha masiara.
Kudanganya nini kijana wangu?
Kwa kwani wewe yani mdogo wangu unazanishinda mimi yani?
Ah, siwezi kushinda kijana wangu mimi.
So leo mimi ndo nilikufundisha mambo haya.
Najua wewe ndo mkubwa kijana wangu, lakini bana wewe jana mimi.
Eh. Mm.
Ah,
Kwa hiyo anaambia jana uliweni mtoto kamuingiza ndani.
si ndio ile geto ile pale nini hiyo ile?
Ah, wewe vipi?
Kwa hiyo waoa ama
Ah, vipi wanangu?
Ah, wameona mzee John.
ah, fresh
Poa.
Mko fulu?
fulu kabisa.
Ah, full bana.
Sasa mbona jamaa wakaa hapa na mida ndo hizi?
Ah, so elewa tena upepo upepo kiasi.
Pepo bwana.
Sawa upepo lakini upungo upepo na kiasi bana. Unajua kule chini watoto ndo wako kibao saa hii.
Ah?
Ah, wameshuka watoto saa hii.
Yaani sai ndo mida ya watoto sai.
Si ndio?
Ah.
Ah, basi check bila kupoteza wakati tufanye tuende zetu, tunaelewa kazi yetu si ni kuweka ndani na kutoa yani.
Ndo tufanye hivyo, mimi naaminia
Yaani
Eh.
mimi.
itandani baba.
Si ndio? Ah, twendeni basi.
Basi tusheni zetu.
Alafu sikilizeni tukifika pale hakuna kuzuba, unaona?
She zetu.
Eh.
Mimi najua bana.
Hata kijitokezea tufanya tayari sisi mambo yetu, si ndio?
Ah, basi fresh mimi nakuaminia mwana.
Mimi najua kabisa utulete down.
Ah, mimi niko, si mnaelewa tena.
Ah, jamaa.
Fulu.
Ah,
Wani mchizi?
Eh.
mimi niko.
Alivisomea na.
Huyo.
Ah, mchizi alivisomea.
Ah, si muelewa tena mambo yangu mimi.
Eh, alafu wewe
Namwaminia.
Ah, mimi ndo konki.
nakushukuru.
Jana tulikuwa kule nyumbani, wazazi wangu walipigana, hata sijui walifanya walikosana.
Kwani ulikuwa umefanya nini mpaka wakapigana? Hukuuliza?
Ah, mimi sijauliza sasa, siwezi kuuliza.
Ungeuliza. Kwani wale wadogo wako walikuwa hawa?
Walikuwa
Alafu tunakuta tena.
Eh.
Sasa angalia. Yaani gize lile yani unakuta.
Kama vile.
Kama vile kabisa, si muelewa tena.
Check.
Nakwambia fanyizia mambo kijana wangu.
Tulie mwana.
Sasa nini?
Wewe.
Oh, hakuna kupoteza muda. Je, mimi?
Wewe wanakazana harakisha bana.
Si ndio sawa?
Cheki wasee.
Chuma ni figa ni figa.
Wasee ameshaniweza. Si hivyo basi nakwambia yule mtoto bana.
Shepu yani shepu tu.
Sister.
Kimfika basi kijana wangu.
Sister. Wewe sister.
Bana.
Mambo zenu?
Poa.
Mko poa?
Poa.
Tuna sisi kuna tabasamu. Basi ningeweza kujua majina yenu pia. Naomba yani mnisaidie na majina yenu pia. Waitwa nani sister?
Naitwa Sharon.
Jina zuri hilo tena mtoto.
Asante.
Wenzangu pia.
Naitwa Masi.
Masi. Yaani jina mpaka kwa Bible liliko yani. Si unakuta? Yaani mtoto kweli uko na bahati. Sasa mimi nilikuwa sina la ziada zaidi, unaona? Nilikuwa nimefika, yaani niko tu na kitu kimoja yani. Mzigo ni wa bibi zenyewe.
Mzigo gani tena?
Si mtoto watatu pale.
Aha.
Sasa hapo na wao kama mimi yani, unaona? Yaani mimi ndo mimi. Kuwafuata nyinyi. Unaona sawa? Kwa kuongeza. Unasemaje sasa? Anyway, nataka kuongea na kidogo yani. Alafu
Sasa nyinyi mmetuona leo leo.
sio hivyo sister. Unajua nafsi ikipenda ishapenda, hakuna hata siku utakwambia utapenda kesho. Si pia unalifahamu pia. So umpatie nafasi mwenzio pia aongee na wewe. Yuko na mwongezi na wewe tu muda kidogo. Sasa ndo ushakubali ama nini? Sasa ile una usinipatie pia nafasi pia kidogo yani, nataka kuongea naye.
Mwite.
Sasa. Yule mic sasa.
Fanya haraka.
Fulu kijana wangu.
Full full kidogo usiondoke.
Ningoje kidogo dakika moja.
Ah, najua kumfanya hapo.
Sasa najua time zaenda, lakini
Sister.
Mambo.
Haraka gani
Poa.
Mimi ni Michael, unaitwa nani?
tena sister? Umesema nani?
naitwa Masi.
Jamani da. Sasa mimi nilikuwa sina kitu cha ziada pia. Na wasondoka watatu pale.
Eh.
Sasa pia nimetuma kwa yule mdogo wangu anataka kuongea naye.
Mimi ni Michael, wewe ni nani?
Naitwa Sharon.
Sasa leo mpita pale da. Haki umeniona.
Kivipi?
Kwambia yani umeuteka moyo wangu yani. Kwani vibaya?
Sijui.
Sasa leo nimepita pale da. Yaani nimeona moyo yani akili yangu imebadilika yani ikabidi yani nimtume ule besti yangu aje akufuate. Na naona ni kama uko haraka.
Mm.
Kwani unakazania wapi?
Umetuma pale dukani.
Basi angalia, mimi sitakupotezea time yako. Uko na phone? Basi nitakupatia anwani ya kazi hapa. Umalize ukifika nyumbani utaangalia alafu nishtua, alafu nitakushtua hapo.
Nataka kuongea na wewe. Pia kujuana mtajuana zaidi akiwa amefika.
Sawa.
Sawa. Sasa fanya fanya basi. Harakisha. Ah, sana unajua nini? Mtoto ndo.
Jioni kabla bado hujalala utanishtua, alafu ndo nitakwambia kesho ambapo tutakutana.
Sasa hiyo anwani ni ya nini?
Yaani iko na namba yangu hapo ndani.
Oh.
Sasa shika. Kesho basi usinilet down, yani kukushtua dada. Poa.
Sawa.
Hapo wakati mwema.
Sasa toto Dole, si unakuta?
Dole.
Sawa, fanya fanya, unaona? Nakuja pale mbele, sawa?
Kwa hiyo ni
Mambo chonjo ukifika hapo
mambo kwa ni mimi.
Wewe nenda tu yani, si unaelewa pia.
Sawa.
Sawa.
Mambo mrembo.
Oh.
Za saizi?
Nzuri.
Mimi naitwa Ibra. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Masi.
Mtoto jina zuri yani kama ulivyo wewe mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Sema.
Mimi nilikuwa nataka kusema yani
Wewe unajua tumetuma haraka.
Yani venye nini nimekuona pale, yani nilikuwa napita na ile rangi yako. Yaani moyo wangu bila kusita ukakupenda yani pale pale yani. Ukiona? Sasa yani mimi yani nikataka mimi na wewe yani.
Sasa si useme wewe.
Ningependa mimi na wewe yani tuwe wapenzi yani.
Tuwe wapenzi? Kivipi?
Yaani tuwe wapenzi, tuwe kama mke na mume, kwa sababu yani mimi venye nimekupenda ningetaka wewe uwe wangu, tuoane, nikununulie gari, nyumba nzuri, yani tuishi.
Sawa basi, lakini time zaenda hizi, ndio najua tumetuma haraka.
Sawa basi, uko na namba simu?
Namba simu? Sina.
Mtoto mzuri kama wewe unaweza kosa namba ya simu?
Kwa vile sina simu.
Sawa basi, acha tusipoteze time kwa sababu time imeenda. Acha nikupe business card yangu. Sawa?
Sawa.
Hii ni business card yangu. Tafadhali, nakuomba. Ukifika, nipigie, sawa?
Sawa.
Unaona?
Oya. Kwanza ndio huyu, ndio tayari, sio? Ameendaje huko?
Mtoto kaingia.
Mtoto kaingilia. Serious? Sasa nitajuaje mimi?
Usiangalie baba.
Nasikia raha mpaka ndani ya roho.
Ah, ndugu yangu bana.
Ona sasa, cheki.
Sasa utaamini vipi mimi?
Ona sasa.
Kwa nimekwambia.
Mtoto mimi nikamwachia business card yangu bana.
Oh, sawa, kila kitu sawa. Lakini
Sasa
Hata mimi amenipatia, unaonaje lakini?
Hapo tu poa.
Sasa mbona ulikuwa uko yani uko 50-50 ueleweki?
Wewe nao.
Karibu. Fungua. Karibu. Asante, habari yako shemeji? Nzuri, utokako? Ni kwema, sijui hali yako. Nzuri. Uendeleaje? Nzuri, sijui wewe. Shemeji ameenda wapi? Ameenda kazini. Karibu lakini.
Asante. Nimeona afadhali leo nirudi hapa. Nije nijue hali yako zaidi kama uendeleaje.
Naendelea vizuri.
Nilifika hapa hapo jana nikakuona hauna furaha. Ndio nikaamua nirudi tena.
Kweli.
Ulikuwa na nini?
Ni kweli mume wangu aliniahidi tangu aliponioa tuna miezi 3. Tena kuniambia nitakufungulia biashara, kufungulia biashara na haja kunifanyia. Sasa mimi hata nilikuwa nimechoka, nimeamua niende nyumbani.
Hali ya ndoa ni kuvumilia tu. Jaribu kumuelewa na uvumilie. Ipo siku Mungu atakutimizia ahadi yako.
Yeye pia msemo ni huo huo kwamba Mungu atatimiza ahadi zako. Atatimiza hadi lini sasa?
Si ndio? Mungu atakutimizia tu ahadi yako. Wewe jaribu kumuelewa.
Hata kama ni hivyo kuvumilia kuvumilia. Sawa basi acha nikakuandalie chai.
Hey, hata mwaka pia. Si jaribu hata
Kwanza wewe saka wewe lima nini? Lima lima sana bana, usonge songe huku. Kwanza hizo maneno zako za mtaa. Saa saa saa.
Oh.
Kama unafikiriaje wewe?
Oh, ndio nafanyia hivyo sana kila siku tenda mbele, baki nyuma tamaliza saa ngapi?
Wewe nasi unafuatilia bwana.
Huyu mimi nashangaa. Na wewe nashangaa.
Nani?
Mambo za story sijui nini nini, mke wa Beni, mke wa Beni. Mimi nimeoa, si nimeoa? Nimeoa, wewe si umeoa? Huyu hajaoa. Sasa advices gani ambazo mnaweza nipatia? Sababu mimi nashangaa.
Sasa tuna advice tunakupea kulingana na hiyo hatua umefika.
Sasa wewe unaona nimefika hatua gani?
Si tuambie.
Si mke wangu ako tu sawa.
Ah, ile matatizo mbona yaona mimi?
Wewe.
Ah, mimi kwa hapo si. Kwa mimi nani? Sio mimi nakwambia Ben.
Mimi nimepalilia hivi mahindi yenye tulipanda, nishapata kitu kidogo kidogo,
Tunapewa hiyo mshahara, tunaenda kwa nyumba tunakula, tunavumilia nayo.
Sawa, sawa, lakini unajua nini?
Sema ukweli babe. Mimi si niliingia mimi.
Alafu unajua pia hizo matatizo maana kuletea. Ingelikuwa mimi singeweka mwanamke nyumbani mimi. Sasa mwanamke nyumbani kazi gani?
Wewe wewe nyamaza.
Toa baruti wewe bana, tupata ma stress kweli yani.
Unaona huyu anakudanganya huyu.
Nakudanganya nini? Usimsikize huyo.
Wewe nyamaza, nyamaza muone.
Anaongea nini sasa huyo? Anaongea nini huyo?
Anakudanganya huyu.
Angalia sasa ma stress anakuletea shida tu nyumbani mwanamke.
Mwanamke anafaa kubembelezwa. Wewe ndo mwanaume baba, unafaa kumbembeleza mwanamke. Akiwa nikuulize, wewe nikuulize, ushaoa?
Usibembeleze, wewe ndio kichwa nyumbani. Ulize nini sasa?
Ushaoa?
Siwezi oa mimi na yani hapo mambo nako hapo zi hata sikuelewi.
Sasa ndo maana hujaoa, alafu sasa waniuliza, wasema wewe ndoa ni kubembelezana bwana.
Na siwezi nikaoa mimi. Sasa angalia si hakuna kubembeleza hapo. Mwanamke kama ni
Sasa mimi nifanye nini? Nibembeleze ama nifanye nifukuze?
wewe fukuza yeye bana, wanawake wako tele duniani.
We usifuatilie mtu ambaye hajaoa. Mimi acha kwambie, usifuatilie mtu ambaye hajaoa. Mtu aliye ameoa ndo ana experience ya kujua wewe unafaa.
Muulize. Experience gani? Uliza pia alipitia nini? Alipitia nini kwa ndoa yake? Muulize pia yeye.
Wewe kwani kila kitu hakina challenge?
Muulize, muulize, muulize.
We acha zako bwana.
Nishachoka.
Acha zipi?
Wewe acha wasema nini?
Nishachoka. Ni lunch time.
Ni lunch time.
Nishachoka.
Ah, ni sawa.
Sawa, lakini ana wewe tufukuze, usimfuatilie yule na.
Angalia. Ah, wewe acha zako bwana. Acha wewe
Wewe tuende lunch turudi kwa sababu
Sawa.
hujaoa wewe, achana.
Sasa na sawa, tunakuwa mimi hapo sioi.
na ni ukweli
Muone huyu.
Siwezi pata ma stress mimi.
na ni ukweli hujaoa.
Ah ah.
Eh?
Mambo ya ndoa usidhani kama
Huyu hajui mambo ya ndoa.
Ah, hakuna kitu kama hiyo Beni nao. Sasa unawa nini stress hizo?
Ah, wewe bwana, angalia wewe.
Nilijua tu hawezi kuwa na furaha kwa sababu hiyo ndoa ni changa.
Hata kama ni changa rafiki yangu, pia mimi hizo changamoto za ndoa nilipitia, lakini hiyo yao imezidi.
Hayo ni maisha yao. Lakini rafiki yangu, hata hujaniandalia chakula.
Sikujua utakuja rafiki yangu.
We nawe.
Nitakuandalia siku nyingine rafiki yangu.
Haya, sawa.
Five. Five.
Mke wangu.
Umekaa nje umeboeka ni kama mke wangu. Mimi nimeona hali ya kukaa hivi kuniana, kukasirikiana haileti shangwe yani. Na kuomba at least yani tuishi kama wanandoa. Hii mambo ya maisha huku na huku tutatengeneza. Acha kuwa na hasira na mimi. Mke wangu.
Ni aje bana? Uko poa? Ah, sasa ilikuwa ndo nataka tukutane ile kote ile, unajua ile hoteli pale kando? Pale tukutana siku ile kuna kitu atakwambia. Ah, uko hapo tayari? Ah, si kitu ngumu, kitu tu kidogo yani. Inachukua kama tuseme 10 minutes hapo 20 minutes. Alafu tutaachana tu. Sawa? Hapo hapo. Naja sasa hivi hata ni karibu mwanzo. Niko hapo, yani niko hapo tu opposite hapo nakuja sasa hivi yani. Sasa nafika tupatie dakika 5. Sasa sawa. Hapo ah.
Lakini unachukua kamera.
Ah, mister. Hata nimefika tayari yani nisubiri mimi.
Naona umenikalisha hapa.
Ah, so kale unajua hata mimi kutoka nyumbani lazima nifanye mambo kidogo.
Basi unieleze umenitia nini bana? Kutoka juzi unanisumbua.
Ah, sio kusumbua rafiki yangu.
Soda gani kwanza unatumia?
Acha tu Fanta.
Fanta.
Sawa pia.
Inabidi. Fanta na
Pole kwa kukausha sana hapo rafiki yangu.
sasa wewe.
Muamini nini sasa? Salama sana. Ni aje?
Ni huyu anatumia hii. Huyu anatumia. Ukiona huyu anatumia hii. Ukiona huyu anatumia hii. Pombe kwa tunatumia saa zingine.
Kiwa na stress yani. Uko poa eh?
Sawa basi.
Sijui shilingi ngapi? Sijali, unajua ma restaurant ni hivyo, alafu tena bei
Lakini sasa wako high budget hao maana wanachukua sana price kubwa sana.
Unaona msichana wenyewe pia
Sawa pia.
ni sawa eh?
Sawa.
Hatumii straw. Kwa sawa hivi.
Alafu nakuona hapo ndio umeweka nini sio?
Sasa brother, niambie.
Eh? Kuna kitu tu kidogo.
Niambie.
Alafu aisemi nakwambia na yaani kuna kitu kinisumbua toka juzi kikuangalia. Skuli na alafu pia nasikia maristo sijui nini kuhusu nyumba yako. Kweli sisi sitaki kukuambia. Kweli kuna yule unamjua Mike? Huyo sasa ndo akanambia mimi. Kwa mimi na demu yule mtu wako pale nyumbani. Hali sio poa. Sasa ningekuangalia hapo mwenyewe tayari pia nakuona una raha. Yule raha ambayo ulikuwa unatazamia nikupatia hapa sio hiyo. Sasa niambie kulikoni rafiki yangu?
Mimi niko tu sawa bana, mke wangu ndio huwa kidogo hapa na pale, lakini hali ya maisha.
Ala maisha gani bana? Wewe niambie bana, kuna shida gani nyumbani?
Wife ananiweka juu. Ndio maana nasema, lakini Sam aliniambia wife ni kuvumiliana.
Unavumilia nini? Ile nilikwambia nini kule? Ulikuwa kazi. Unakumbuka maana ulikwambia? Sasa kama mke ulimuoa, acha awe kama mke nyumbani. Akiwa hawezi kufuatilia chenye unataka wewe, toa nyumbani aende yeye, na utaleta mwingine, si duniani wako tele tu. Sasa angalia unajipatia ma stress ndugu yangu. Toa yeye nyumbani, unaoa mwingine.
Nioe mwingine.
Duniani wako tele bana. Sijaoa mimi na sasa wasunaelewa tena. Ma stress yangu uko ndio mimi wastaki sasa. Najua tu ni mwanamke. Alafu chengine pia usithubutu kufungulia mke wako biashara. Hilo pia nilisikia hiyo. Juu kufungulia biashara yako atarivuka na kirivuka atakuacha ndugu yangu.
Sasa hiyo biashara si anataka.
Achana naye sasa, atarivuka na kirivuka atakuacha ndugu yangu.
Yeye anasema yuko kufungulia biashara.
Lakini sisi tena unajua wanawake. Sawa, lakini sisi tena unajua wanawake venye wako. Usifungue biashara kwa wanawake wote. Hapana, hiyo sasa. Kwani ni vibaya kukwambia? Mimi nakushauri ndugu yangu. Sasa angalia ma stress uko nayo. Kazini ukifika huna raha. Unaona hata mahali kwenyewe hapa nimekutana bana. Nilikuwa natarajia nikukute ukiwa na furaha. Sasa raha yako yenyewe ni karaha lakini sio raha. Unaona sasa? Nenda utoe baruti yeye bana. Anataka nini kwa nyumba kama hizi kusikiliza? Anatafuta nini? Awe ndio mume kwa nyumba, wewe ndio kichwa bana. Si ndio?
Wife mwenye nilioa. Wife mwenye nilioa. Acha tuone.
Usiseme tuone, ukifika hapo nyumbani.
Stress, stress, lakini Sam alisema wife kuvumiliana. Nyumba haikosi mashida.
Lakini wakati nakwambia tuko na Sam kwa kazi, uliyasikia maneno yangu.
Unajua nimekaa hapa sana sijui. Lakini naona hiyo pande hivi. Wacha ni
Hizo unaenda wapi sasa?
Wakojo kiasi.
Amina, najua unakimbia wewe, ni ushauri wangu mimi nakupatia hapa.
Sio hivyo na kama.
Fanya faster basi. Huko kwa wanawake ambao haeleweki ndani ya nyumba bana. Hizi ndo shida hizi. Wewe kama umeoa mwanamke bana, oa yeye kama mwanamke nyumbani. Lakini sio.
Karo mwanangu. Karo. Karo. Hebu toka hapa nje. Keti. Haya, niambie asubuhi hii kulikoni huko?
Mama, mimi nimechoka, nimeamua kuja kwa siku mbili tatu hapa nyumbani.
Umeamua kuja kwa siku mbili tatu? Kwa nini?
Mimi nimechoka, mume wangu alinipatia ahadi hajanitimizia. Sasa mimi nimeamua nikae siku mbili tatu, alafu nitarudi.
Karo mwanangu. Kwa hivyo yaonyesha ndoa yako umeanza kuichoka.
Mama, mimi nimechoka.
Kwa hivyo umekuja hizo siku mbili tatu ukae hapa.
Ndio mama.
Wataka kuniongezea mzigo hapa na unaona mimi na babako tayari tunapambana na hali hii ngumu ya maisha.
Lakini mama, Hapa ni nyumbani, mimi nimeamua kuja kukaa.
Hata kama hapa ni nyumbani leo, lakini ujue kule ni kwa mumeo na huko ndo kwako. Hapa mimi na babako tunapambana, tunavumilia. Kwa hivyo wewe nawe itabidi uvumilie katika ndoa yako. Usituongezee mzigo hapa, sisi wenyewe tayari tunapambana na maisha.
Lakini mama, niache nikae alafu nitarudi.
Ukae siku ngapi?
Siku mbili tatu.
Siku mbili tatu? Hiyo haitawezekana.
Kwa nini mama?
Wewe itabidi upumzike, ikifika masaa ya jioni urudi kwa mumeo.
Sawa.
Haya, ingia ndani upumzike, ikifika masaa ya jioni utarudi kwa mumeo.
Halo John, mambo vipi?
Poa sana Beni, ni aje?
Eti ulisema mwanamke ukimfungulia biashara anaweza akakugeukia.
Si ndio? Na usijaribu kabisa kwa hilo, sahau kabisa yani. Usithubutu.
Yaani yanikaza hadi hata analeta shida kwa nyumba. Lakini ni sawa, acha nifuate hii advice yako.
Hivyo ndio inakuwa hivyo. Na ukiona amekuzidi kichwa, toa yeye nyumbani bana.
Shwari basi mtu wangu, nitafuata advice zako. Hivyo hivyo yani. Haya. Hiyo place hiyo. Okay, sawa basi. Haya, nitatembea. Huyo wangu yani. Anza kulewa. Baba naanza kulewa na sijakunywa pombe. Mwenyewe najikosa hata kujielewa. Ama ndoa ndio hizi. Wanawake usiku mchana wanatusumbua. Wanawake mchana usiku wanatusumbua. Kosa amani sawa. Hii baa ingekuwa unaweka hapa chupa zenye umekunywa, kama hii ni ya tano. Tano. Nimeweza, sitaki. Sitaki. Hata picha ya mwanamke yote sitaki kusikia. Picha ya mwanamke yote sitaki. Na sitaki. Nalala hapa hapa. Nalala hapa hapa. Nalala hapa hapa. Nalala hapa hapa. Nyumba
Sitaki salamu zote za mwanamke. Sitaki.
Anakuona unajivinjari.
Najivinjari pesa zangu na stress zangu.
Sawa.
Najivinjari kivyangu.
Kwani uko na stress gani?
Gani? Usishike. Msishike.
Na wewe mbona unakuwa mkali?
Usishike.
Jamani. Yaani unioni, hebu niangalie. Niangalie vile niko.
Mimi ndio.
Ah, wewe nisaidie mwanzo na namba yako.
Usisumbue.
Nisaidie mwanzo na namba yako basi.
Waita.
Tuongea.
Mpe jinsi ulivyonipea mimi na akae kule. Sitaki hata kukuona hapa.
Jamani. Kwani kaka unaitwa nani? Niambie basi. Jina yako.
Kaa kule. Huko.
Ah. Asante.
Hapa nilipo mimi nimekaa ninasherehekea pesa zangu.
Zangu.
Lakini kwa nini mbaya?
Sasa stress niko nazo, sitaki hata unionyeshe nini.
Niambie basi.
No.
Pia wewe.
Nita.
Naona kwa mkali. Kwa nini mbaya? Kaa basi. Kwa nisaidie na namba yako. Lakini sio wanawake wote wako hivyo. Unaona kama bibi yako ni handsome.
Na nini? Sasa handsome wangu mimi na bibi yangu ndio kama aliniona nikiwa handsome nikamuoa, ndio wewe ameniletea shida kwa nyumba.
Lakini sio mimi.
Wewe
Sio mimi. Sio wote wako hivyo wewe.
sio ni kombe yangu unakunywa nimekununulia. Nini unanizungusha zungusha haya?
Asante, asante.
Chukua namba, chukua namba.
Ona venye niko, ona venye niko. Eh?
Najua sitaki hata.
Na wewe tunaendana. Nisaidie na namba yako basi, andika namba yako.
Hizi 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 hizi.
Andika namba yako, andika namba yako, andika namba yako. Andika namba yako. Tutaongea ukiwa sawa, andika. Andika. Andika.
Ya, nakusomea.
Ah, sawa, soma.
0 6 7 42 31.
Eh, andika. Eh. Eh. Sawa. Hali sawa, nitakupigia.
Jina na nimelewa.
Eh, jina nani? Oh, sawa. Lakini wewe ni handsome.
Unasema mimi ni mwenyewe ndio nilewe zaidi unipeleke ndio niibie.
Hapana, mimi sio hivyo.
Ndio niibie.
Ai, wewe. Twende kwangu basi, twende kwangu. Hebu nikushikie simu yako. Twende basi, twende ukapumzike. Anataka kulipwa huyu, mlipe, twende. Chukua na hiyo pesa yako hapo. Na wewe. Utakufa kwa njia wewe.
Cut, cut, cut. Cut. Cut.
Ndio.
Kisha
Sawa. Hebu ngoja ngoja nichukue simu ya zako.
shika hizo kwanza.
Pole mwanangu we, ewe mwanangu we, pole pole mwanangu we. Pole pole mwanangu we, ewe mwanangu we, pole pole. Pole pole mwanangu we, ewe mwanangu we, pole pole mwanangu we. Pole pole mwanangu we, ewe mwanangu we, pole pole.
Dokta. Dokta.
Kijana, karibu karibu kijana.
Nimefika mganga.
Toa viatu na ukae hapa.
Viatu tena.
Kaa hapa kijana.
Nimefika mganga.
Una tatizo gani?
Mganga, niko na shida nyumbani kwangu. Mke wangu ananisumbua, mke wangu ananisumbua.
Shida gani kijana?
Anataka kazi na mimi kipato changu ni kidogo. Nilikuwa naomba tu kama unaweza pata dawa, yaani unipe ile dawa yenye itamnyamazisha kabisa.
Kijana, usijali kijana, hapo umefika kwa mganga. Mimi ndo kusema huku kote wananijua mimi ni nani. Ngoja tuangalie mizimu itasema nini. Tatizo lako limekwisha kijana, tulia hivi hivi. Mizimu, mizimu, amkeni, amkeni mizimu.
Kijana, kijana, karibu, karibu sana mgeni wangu.
Yes, mizimu. Nimefika.
Kijana, ninakuona na matatizo sana, ninakuona na matatizo, ila hapa babu umefika, umefika hapa. Acha mganga wangu akutengenezee dawa, na dawa hiyo ina masharti, na sharti la kwanza, unapotoka hapa usiangalie nyuma, na sharti la pili, dawa hiyo kaiweke chini ya nguzo ya kitanda, na sharti la tatu, ukitoka hapa njia uliyokujia usirudi nayo, na ya mwisho, njiani usiongee na mtu wala usiongee na usisalimiane na mtu.
Ni sawa. Ndio. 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 Ni sawa. Ni sawa. Nitafuata.
Umesikia masharti?
Nimesikia mganga wangu.
Umesikia masharti?
Nimesikia mganga wangu.
Hapa ndo kila kitu. Naomba tulie. Nikupenda. Unaiona dawa?
Naiona.
Umesikia masharti uliyoambiwa?
Nimesikia yote.
Angusha chochote na uchukue dawa. Kuna tatizo lolote? Si umeelewa masharti?
Nimeelewa mkubwa.
Inama uchukue dawa yako na mimi.
Sasa mwanangu ajua nini? Hebu siku sana mtuani na stress yani katika fresh. Sasa umeelewa? Beni. Beni, oya Beni. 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 Mwanangu sasa kusalimia tusalimie yani. Tusalimie hasa basi achana naye.
Labda ni mastress ya
Alafu ujue pale sasa ametoka msituni pale. Alafu msituni hakuna mambo mazuri leo. Lakini achana lakini ujue. Sawa.
Sana niongelee. Mganga ameniambia nisiongeleshe mtu wala nisiangalie hata nyuma. Dawa hii. Ai. Mchezee mimi cha kunifuga akili.
Odi.
Nini? Nani? Nani? Ah, pita mlango kwa wazi. Mlango kwa wazi.
Sisi wageni bana.
Wewe ushikishiki sauti wewe. Sisi wageni. Ndio bwana.
Shtua nyinyi.
Niambie. Kwa sawa?
Bwana.
Muone hata ametulia hapa, unatulia hapa bedi.
Niaje sasa? Wewe changamka bana.
Bana kwa nini nimechangamka?
Ati wewe angalia watu wana wametoka.
Sasa mbona jilelalia hapa? Lakini uko poa?
Tutamaliza. Sijui kaanza hapa.
Niambieni kwanza msiku.
Asi tuko poa tu yani.
Kijana chakula cha torozi.
Wajinyi.
Anakiliza. Sawa tu yani. Lakini mambo poa.
Ah.
Ah, niko shwari.
Ah, usikie.
Leteni story sasa basi. Leteni story.
Tumetoka mitaa huko. Tumeenda tumezunguka
Tumepita pita pale juu ile tuko kwa kazi ile. Ulikuwa pale mwenye ile kinyumba. Tukapita hapo tukampata yule mzee pale tukamgotea mei. Tusema tuletee salamu. Yule ni siku mingi hujapita kule.
Nasalimika.
Yule mzee wangu mbogo yule naelewa.
Sielewa mzee wako yule.
Ana kichwa maji.
Muangalie.
Tunamuelewa lakini sasa tumefika hapa.
Amua.
Simuoni na furaha kama ile ambayo tukifika hapa.
Si wasema kijana wangu.
Na mimi ninajua tatizo ni nini, unaona?
Sielewa.
Ushauri wangu nataka kuufuata.
Muone.
Ila mimi sitaongea kwa sasa.
Wewe nawe achana. Ah.
Sawa tu.
Bena, wapi mke wako bwana? Naona mezani nyeupe, kochi leupe bwana.
Sijatoa kitu.
Ehe, wanitajia nini? Kwanza wewe Samu, achana jina langu kabisa wewe. Wanitajia nini?
Si hata nilikuwa nimekuja kuangalia sasa.
Tokeni nyumba yangu muione paa kwanza, yote kuona kwenye nyumba yangu. Tokeni.
Okay, sawa.
Sawa.
Ona ni kutoka.
Unaona ndugu yangu? Umeona haya? Mimi nimeyajua haya.
Umeona sasa? Ndo hapo sasa.
Tumeyajua sisi.
Sisi tunaenda bwana.
Sawa, acha tuende.
Msio ya meza. Tafadhali msiongelee hapa. Si umeona? Tokeni nje kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo tunyamaze.
Ah, tokeni nje.
Atufukuze, unasikia sasa tutoke nje.
Tunyamaze.
Si wafukuzi. Kwanza Sam wewe unajua vizuri. Sasa ni nini?
Najua nini mimi nimeambiwa nione nyumba yako paba.
Hebu
Sawa.
Oh.
njoo hapa.
Kwa hivyo hatu tuende zetu.
Njooni hapa, njooni hapa.
Sawa.
Cut, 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 cut bro. Njooni. Njooni tu hapa. Sikizeni. Ona. Mke wangu, umesikia vile ameongea?
Kijana wangu.
Wewe unamtaja chata mke wangu, unamtaja mke wangu ya nini?
Madharau hayo.
Madharau tena ni mbele yake yani, mbele yake.
Ah,
Sasa sisi tumekuja.
Yaani mwanamke wako ndo anakuwa kichwa.
Samu, umeanza kuingia kwa tabia ya huyu.
Sio tabia yangu.
Wewe unasema nimeingia tabia huo, usijua amenizalilisha mke wako.
Umeona tena venye ameongea yani, yaani Sam aonekana nyumba yako.
Ongeeni pole pole bwana, ongeeni pole pole. Sikizeni. Saa hii sitaki stori zozote za mke wangu, sijui mara nini.
Oh, ametugeuka. So elewa, ametugeuka.
Unasikia wewe?
Nishamuelewa mimi. Na ni ile ni ushauri ndo hataki kufuata huyu.
Sasa ametugeuka. Si ni mjanja. Ni sawa.
Sitaachana naye.
Sitaki.
Sitaki.
Mniachie mimi na mke wangu. Ninyi endeni
Sawa
Sawa, na wewe
kule.
sawa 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 sawa,
usiwahi tu.
Yaani hata nyinyi wote nimewachukua kama vinyangarika yani, achaneni na mimi.
acha ikae. Ah, sawa, unasikia, unasikia. Anapita na
Sawa, sasa vichangarika.
Nendeni.
Wewe kaa basi.
ah, sawa, achana na. Sasa tutakutana.
Niacheni nyumba yangu bwana. Mke wangu hata nyinyi ndio mnafanya na kila sana na
Hamna shida, sawa.
Sawa, sawa.
Tutakutana.
Acha moja. Sawa. Sasa ona.
Anatutapaka vinyangarika.
Sitawahi kuja tena.
Siwahi kanyaga tena mimi nyumbani kwa Beni.
Si wanaambia wewe.
Hili sikanyagi tena nyumbani kwa Beni mimi.
Amenikasirisha tena. Ah, mimi nikinyangarika. Mke sasa bwana ananifukuza tena kwa nyumba.
Rafiki yetu tena anaenda tuzalilisha mbele. Yaani mke wake ndiye anapandwa kichwa.
Ah, siji tena bana. Tuachane naye.
Mke wake mwenyewe ndo anapanda kichwa.
Cheki tu.
Beni ananiambia mimi kuhusu mambo ya mapenzi sijui kabisa. Hata sijui kama amechanganya. Yaani sijui kama kitu gani kimemchanganya.
Angalia, unajua Ben. Yaani hajui kwa tuliona noma ngapi hapa, yani hapa kwenye mtaa. Yeye akioa akiona demu amsumbua yuamrusha, yani aenda mbali.
Lakini yeye anambembeleza, unaona sasa.
Angalia yule
Alafu tena ananiambia mimi sijui, oh, hujui mapenzi, sijui mke, sijui nini.
kwanza, yule hajui maisha, nakwambia hajui maisha yule.
Si ndio?
Sasa nakwambia mimi.
Hata simuelewi mimi, memchukua tena. Ah.
Kwanza ile ona ile. Kwanza yule ni Mungu tayari kifaa changu tu.
Sasa cheki, mimi nitajaribu yule mwenzake, yule rafiki yake.
Mimi najua hata kuleti down.
Mimi tena nilienda kisimani nakwambia. Niliwakuta Sidi na kina Nendeze. Wasichana hawashikiki nikwambie. Kivipi? Wasichana nakwambia viherehere. Umri walionao lakini we hawagusiki. Na mmoja rafiki yangu yule ambaye amevaa white. Kwa sasa ni rafiki yangu wa karibu.
Mwingine umemjua si ndio? Rafiki yangu bana. Ah, sasa hapo. Mambo zenu. Mko poa?
Mambo. Tamade.
Nzuri tu.
Nao najua kupotea yani.
Mambo.
Sijapotea mimi bado niko nyumbani.
Unaitwa nani?
Mbona nikupitia pale kwenu sikuoni mimi?
Jacinta, jina zuri hilo, yaani mtoto kama mimi nafsi yangu yani imetetemeka.
Niko hapo mimi na sijawahi kukusikia umepita mimi.
Tena pale kwenu nikakuulizia na ambao umeondoka, sijui umeenda wapi.
Ah, walikudanganya. Nilikuwa hapo, mimi niko ndani kama nimeboeka naangalia news tu.
Huyo.
Najua tayari ushaoa.
Sasa hata tuseme unajua mimi nilikuwa nimekuona tu kwa mbali tu hivi yani.
Maana nikiangalia hicho kichwa hivi. Ama mwenzangu ndo akufanya hivi.
Si mwenzako.
Nafsi yangu ndio imekutunuku yani. Kuna kitu tu hiki kimoja yani. Ukinikubalia tu hicho yani nitafurahi pia mimi.
Kitu gani?
Yaani nataka uwe mpenzi wangu yani. Na unaona nikikuoa tu yani tukiwa nyumbani. Yaani nitahisi raha yani.
Mimi kaambia mpenzi wangu.
Mambo ya wazazi ni baadaye, baada ya kwa mimi pia tumejuana kizaidi, yani tumejuana kiundani.
Sio ushaoa yani.
Sijaoa mimi.
Yaani ulipopita kote yani hujapata makomenti yoyote.
Hapana.
Ah we, kwanza hii dress hata sijui ulipata wapi.
Nilinunuliwa na mamangu.
Mimi najua tayari uko ushaoa huko ndio maana.
Sijaoa mtu yeyote mimi.
Kwa wazazi nitafika, lakini kwa wazazi mpaka mimi nawe yani
Basi tutaonana basi.
Karibu kwetu.
umenikubalia yani, sawa. Ndio itakuwa kiurahisi kufika kwa wazazi.
Ah, wajua ni bahati kwa kuwa nimekuona wewe yani.
Yaani ni bahati yangu kukuona wewe.
Sawa. Sasa mimi nitaamini vipi kama umenikubalia?
Ni muda mrefu sana sijakuona.
Nakuona kwa haraka kweli.
Nimesema haraka kwa
Siku nyingine.
Sasa harakisha alafu utanishtua tu kwa kona.
Siku nyingine kama gani? Unajua ile hii siku ya leo peke yake ndio imekuwa kama ni bahati yani.
Kama tumetoka dukani.
Kama dukani. Sawa basi, fanya hivyo usiniangushe.
Fanya haraka wewe, si tumetumwa haraka.
Nitafurahi ukinifanyia hivyo. Sawa basi.
Imekwaje? Nikwambia anasema ati wamemisi na kila siku namuona.
Habari zenu?
Habari nzuri. Amesema ni mpenzi wangu lakini nimemwambia mpaka mamangu. Sawa, mpaka ruhusa mzazi. Huwezi kuwa rafiki na mtu yoyote alafu mzazi wako akawa hajui.
Yule dem sasa ndo amesema kitu chonjo yani. Amesema kama kesho hivyo kesho kutwa atakuwa ametoka tena na dukani. Kutana naye.
Sio na baba, angalia, tia bidii wewe. Unaona yule demu?
Ah, si lakini si unanielewa mimi maana.
Ah, tia bidii yule demu utamuini nawe.
Si ndio mimi yule siangushi sasa mzee. Yule mtoto ningempata nishatulia kabisa. Nitakuwa nishaua kenge mimi bwana.
Nakwambia. Kwanza na venye nimemwona vile tayari mimi naona tayari amekulike yule demu.
Si unaona lakini eh? Ah, wewe si unaelewa mambo yetu yale bwana. Yaani mambo dola usi.
Nakuaminia kijana wangu. Unilete down mimi wewe.
Wewe tulia tu yani.
Mchungaji, ndio hivyo, ndio vile nilikuwa nataka kukueleza.
Ehe. Ah.
Hivi Mke wangu saa hii amebadilika sana, hata mimi nashangaa sijui kwa nini.
Oh, kwani kuna shida gani?
Shida ambayo iko, unajua ni kwa uchumba wetu, nilimwahidi ya kwamba nitamfungulia biashara.
Na hiyo ni kawaida kwa wachumba kuahidiana mambo. Ni hali ya kupanga uchumba wenu utakuwa na.
Yaani atakuwa msichana wa kujishughuli. Sasa imefika hapa saa hizi ni miezi 3 tu, hata hatujakaa sana.
Ni juzi, si ndoa yenu ni ya juzi tu, nimefunga tu juzi.
Sasa kufikia saa hii amani yenyewe sina, kwa sababu kila saa sasa imefikia saa hii hata kwa nyumba haongei, hata ukimsalimia hata salamu za asubuhi, hata chakula hanipikii.
Okay. Sasa mimi naona nitafanya bidii nionane na yeye, na usijali mwanangu, hilo jambo tutalisuluhisha.
Samaki jaribu kukomesha kwa sababu
Na pia tuongeze na maombi
kabisa, kwa sababu hata sina raha ya ndoa kabisa.
Unajua ndoa ni taasisi ya Mungu ambayo ameiweka na haina kufuzu katika mambo ya ndoa. Kwa hivyo mwanangu, huu ni mwanzo tu, lakini mambo mazuri.
Sawa basi.
Na naamini kwamba hali itakuwa nzuri.
Ni sawa, nashukuru. Yaani jaribu tu kabisa yani. Alafu ukisha muongelesha kwa njia moja au nyingine utanieleza kwa simu.
Nitawasiliana na wewe. Hakutakuwa na shida.
Sawa mtumishi. Acha mimi nifike kwa huyu mzee kisha tutaongea zaidi, utanieleza.
Ni sawa, tutawasiliana tu.
Sawa.
Uende na amani.
Asante.
Kuvumilia. Mume avumilie mke na mke amvumilie mume. Lakini maisha siku hizi nao kama wapo ahadi za uongo uongo huwa wachoka. Lakini hali ya ndoa ni kuvumilia tu, rafiki yangu. Sasa utavumiliaje lile? Unafaa uvumilie, maana ndio hali ya ndoa.
Mbona na nini?
Yaani sijui kwa nini.
Bana, wewe check.
Ona tabia bibi wenyewe. Mashemeji.
Habari zenu?
Nzuri za kupotea.
Nzuri.
Na naona mmekuja na mgeni. Yaitwa nani? Umependeza mtoto, rangi ya pesa. Naona leo basi.
Tuende.
Kwani sio mjui kama mabibi zenyewe?
Kama lakini
Nyinyi. Kwani wale wageni mnaolewa? Wale hawana heshima, na mtaani kawaida yao. Waelewe.
Haya. Na mkishikwa nyinyi. Haya, nitasema.
Bana.
Leo amejaza jaza fresh.
Alafu na kile kijeni kile. Bana. Kimejua ile tight.
Kiko poa Acha nikwambie. Kwanza nasikia yule Karo yule anamwendesha Beni mbio sana.
Ah, kwani hujapata story wewe?
Naipata, lakini ona yule nikampata mimi yule bibi ya Ben. Hatatamani kurudi tena kwa Sasa leo vitu vyangu mimi najua kupetipeti watoto.
Kwa nini bana? Lakini baba kuna masiala.
Mimi basi achana na mimi.
Kawaida yao tu.
Mnashika shika na nyinyi mmetulia tu, mnashikwa shikwa na nyinyi bibi za watu.
Tunawaelewa wale ni vijana wa mtaani.
Sasa kama ni vijana wa mtaani basi mbona nyinyi mwatulia tu mwashikwa shikwa na nyinyi?
Mchungaji ananipigia. Hello mchungaji. Uniona? Saa ngapi? Sawa basi tuko karibu, acha tufike huko. Haya. Sisi tutaenda kwa mchungaji. Sawa.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiye mwanzilishi wa taasisi ya ndoa na familia, na kabidhi mikononi mwako ndoa hii, familia hii ya Karo mikononi mwako. Jina lako lihimidiwe na liinuliwe tunapoenda kuzungumza na kushauriana kuhusiana na familia hii. Uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Karibuni hapa nyumbani, na labda niwaulize, nyinyi ndio majirani wa Karo? Okay, karibuni sana. Mke wangu ametoka kidogo, lakini atakuja yeye baadaye.
Haya, kwaherini.
Na Nilikuwa niseme kwamba nilizungumza na mume wako kwa ajili ya matatizo pale nyumbani, na nataka unielezee hasa ugomvi unaingilia vipi, kuna shida gani?
Mume wangu aliniambia atanifungulia biashara tangu miezi 3 iliyopita tuoane.
Sawa.
Lakini sasa hivi tunakaribia mwezi wa 4 hajawahi kunifungulia biashara. Na sijawahi kumuelewa kama ameamua nini.
Okay, lakini ndoa hii ni ya juzi sana, ni changa.
Ndio ni ya juzi, lakini mimi nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nataka nirudi kwetu kwa sababu aliniambia na hajawahi kunitimizia ahadi zake.
Sasa nikushauri hivi Karo, hii ndoa ni changa sana na hakuna kufuzu katika jambo la ndoa, maana mwanamume ataacha baba yake na mama yake, ataungana na mwanamke ambao ni wewe, na watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo uwe na roho ya kuvumilia. Unasikia Karo?
Ndio mchungaji.
Kwa hivyo nipatie nafasi nizidi kwenda katika maombi, na pia ningekusihi kwa vyovyote vile muelewe mwenzako. Ama kuna tatizo lingine?
Hakuna, ni hilo tu.
Ni hilo peke yake. Nitafanya juhudi na nitafika pale nyumbani kwenu na hilo jambo. Mmenielewa? Vizuri. Nimesema karibuni tena.
Hata ilikuwa wakati tumempigia simu, ikabidi turudi nyumbani tubadilishe nguo sokoni.
Sasa mwende na amani ya Bwana.
Nawe pia na amani. Natamani sana kuja kanisani kwako nyumbani.
Nawakaribisha katika jina la Yesu.
Amen.
Acha nikueleze story kuhusu Karo na mume wake.
Nini tena?
Juzi tulienda kwa pasta. Tulipoenda fika kule, pasta akamuita Karo.
Ai, nyamaza. Mimi mambo ya udaku sijapenda mwenzangu eh.
Sio udaku rafiki yangu, ni story tu mimi nakuelezea.
Huo ni udaku mwenzangu. Ingelikuwa stori zingine basi hata singekukatisha, ningekuacha tu kaendelea, lakini huo ni udaku. Kwa nini unitajie pasta?
Sio udaku rafiki yangu, sio udaku, ni story tu ndio mimi nakupatia.
Kwa nini unitajie pasta na Karo? Hapana, hiyo unaniletea utatanishi ndani ya nyumba yangu, mimi sijapenda. Njia ndo ile nyembamba uliokujia, polepole utoke nje. Hapana, sijapenda udaku mwenzangu, tafadhali, sijapenda.
Sawa basi, si ndio hutaki kusikiliza? Acha niende.
Si ati sijapenda kusikiliza, napenda kabisa kukusikiliza maneno yako, lakini mambo ya kusengenya ndani ya nyumba yangu sijapenda. Endapo nimemkuta mwenyewe nimemuelezea, si ni utatanishi kati ya wewe na yeye? Sijapenda, tafadhali, pole pole nje.
Sawa basi, kwa heri.
Haya.
Ndoa za siku hizi jamani. Mwanangu hata bado ni mchanga, hajakuwa na familia, tayari matatizo yameanza. Atadumu kweli? Sije huyu kijana akaniharibia mtoto wangu.
Hodi hapa kwa Ben. Hodi.
Yes.
Hodi.
Nakuja. Yes, mchungaji.
Yes.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzima?
Kabisa yani.
Salama.
Karibu.
Asante. Mwendeleaje?
Tuko salama. Tashukuru Mungu.
Bila shaka ni amani.
Kabisa.
Mwenzako naweza kumuona pia yuko?
Yuko.
Ni sawa. Haya.
Sawa. Yes, mchungaji.
Yes.
Sasa.
Hey, Karo. Nimewatembelea kama vile tumeagana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona una tabasamu na bado Haijakuwa nzuri, lakini usijali. Ben, nimekuja kama vile tulivyoahidiana, na najua ile tatizo ambayo imeingia katika hii ndoa tutatupa katika kaburi ya sahau.
Yaani hata
Bora tuwe na imani,
kabisa.
na ninaamini kwamba chanzo cha matatizo haya na kuendelea, umetafuta suluhisho sehemu tofauti tofauti, marafiki, washauri, waganga na hali kadhalika.
Waganga. Waganga hapana. Waganga mimi naogopa mimi.
Ni sawa.
Ni Mungu tu.
Amina, amina. Karo,
Ndio.
ulinielezea tatizo, ukasema kwamba ni mambo ya biashara, nataka Ben akufungulia, na maisha huanza chini yakapanda juu. Huwezi kuzaliwa leo na ukawa mzee wakati huo huo. Hata hawa ambao wana magorofa makubwa makubwa walianza chini. Kwa hivyo nimekuja kwa mambo mawili kwa ajili ya suluhu moja. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya maombi na pia tutatengeneza mikakati ili kwamba familia hii isimame na ndoa hii isimame, maana ninyi ni mwili mmoja. Umesikia Karo?
Ndio, mchungaji.
Umenielewa? Ben, mtoto wangu, umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuvunja hii ndoa, maana Mungu aliweka wakfu na akaifunga. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza likawatenganisha isipokuwa kifo, ambayo ni amri ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tutafanya maombi na pia kanisa lina mikakati ya miradi midogo midogo. Unaweza ukapatiwa mkopo mdogo ukaanzia ka biashara, alafu ukarudisha fedha. Kuna miradi ya vijana, vijana kama nyinyi mnaweza mkafanya kazi kama hizo na ikawasaidia. Kwa hivyo ninaona maisha mazuri, maisha ya baraka, ya ufanisi. Kwa hivyo hakuna jambo lingine ambalo linaweza likaharibu ndoa hii. Naamini?
Amen.
Amen. Ama mko na jambo lolote la kuzungumza? Hakuna? Ben?
Mimi shida yenye ilikuwepo tu hata nilikuwa nakueleza understanding yake kwa ilikuwa shida, lakini kama anaweza nielewa nitafanya bidii, hata nitaweza ongea kuhusu hiyo mkopo vile umesema, at least ifurahishe roho yake.
Oh, sasa Karo, mwelewe Ben kile ambacho mnazungumza, maana familia ni iwe na amani. Kisha kuwa na amani, kifanya mradi fulani unafaulu. Hata mimi nimekaa na mama yenu takriban miaka 15, mama mchungaji, nimekuwa na kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, lakini kwa sababu tuna amani nyumbani, Mungu amezidi kutuneemesha. Kwa hivyo muelewe Ben, na Ben nao pia muelewe Karo. Sawa? Wacha tusimame na niweze kuomba kwa ajili ya baraka hizi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tazama Karo na Ben waliofungwa kifungo hiki cha maisha katika ndoa yao. Baba, wafanikishe, Bwana wainue katika biashara, wainue katika kizazi chao, wainue. Ninavunja nguvu zote za ibilisi shetani ambazo zilikuwa zinataka kuvunja ndoa hii. Hazina uwezo, hazina mamlaka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba uwafanikishe katika biashara zao na uwasaidie katika mawazo yao, wapatie roho ya subra, roho ya kuvumiliana, roho ya kuelewana, ili kwamba wakaendelee katika kila jambo na wafanikiwe. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
Sawa mchungaji, keti hivi kidogo ni kama
Eh.
Unajua leo siku ya furaha kwetu.
Naiona.
Sasa unajua nataka kukuambia kitu.
Niambie.
Sasa hii nyumbani kwa Ben kuna furaha sana. Kwa sababu ya nini basi? Ben na mke wake sasa wamerudiana na wako na raha sana.
Wamerudiana?
Ndio.
Si ni furaha kubwa nyumbani kwao.
Siona sasa hata Ben anasema ataondoa karamu. Na saa hii venye mimi niko na raha, na ngoja siku ya karamu ifike niende nikafurahie mpaka nimwinue mke wa Ben, ama utaona wivu?
Utaona wivu pia yeye.
Na basi mimi nitaenda tuwe sote tusherekee pamoja, si unajua tena tunapenda amani. Kwa hiyo wewe usijali, ni sawa?
Sawa.
Lakini si tunaendelea na sherehe yetu. Twende basi tutembee, ni sawa sawa. Wewe ni sawa, usijali, ni sawa sawa. Lakini si unaona kule kwa bahari. Unajua? Wewe hata tukifika kule utaingia mpaka huko kwa maji kwenyewe. Utatembea?
Nitatembea. Tutakuwa sote.
Wewe wadanganya.
My African queen, my sweetheart, kichwa cha maisha yangu ndio wewe mpenzi wangu. Sasa hivi waona vipi ndoa, raha na ndoa yetu jinsi ilivyo?
Nimefurahia.
Umefurahi? Sasa basi onyesha umefurahi, at least ulale kwa kifua changu nione umefurahi. Sasa nadhani saa hii ahadi yako imetimia, si ndio?
Ndio, asante kwa hiyo.
Sasa angalia. Sasa cheki, kwa hayo yote nilikuwa na surprise zako tatu.
Surprise gani?
Zote zinapita kwa mdomo zikienda tumboni. Sasa subiri hapo nikuletee. Wenyewe utachagua. Zote nimekwambia zinapita zikienda
Tumboni.
My baby. Cha kwanza, Cha pili, Bado kimoja. Furahi. Seka. Hizo wife. Sasa kati ya maji, yogurt na juice. Aka kadogo katatosha.
Peke yako.
Si unajua chenye wote tuna share. Ukinywa na kunywa, ukinywa na kunywa. Sasa mzuri. Sasa wewe endelea kufanya fanya hivi, nilete kikombe. Kikombe ambacho tutafurahia nacho.
Beni sasa ameregeleana na demu wake. Yule mke wake wameregeleana, zinaona
Ehe. Si ni furahi sasa, na furaha.
furaha gani sasa?
Ha?
Furaha gani? Si unakumbuka ile wakati ule?
Wewe ujue. Unajua ile rafiki yetu wewe.
Sawa rafiki yetu, lakini si unakumbuka yule mwanamke venye nampeleka mpaka ana
Wajua ile kitu, wajua hiyo kitu umeniambia mimi nasikia raha.
watarudi tena hapo hapo hapo, kuna amani tena, natoka na stress.
Mwanzo wewe ulijuaje wakati watu hao?
Mimi nilienda chini chini nikajua, si unaelewa mambo yangu mimi. Yule rafiki yetu lazima mimi nimfuate chini chini.
Mwanzo kesho mimi nakwambia naenda na mke wangu.
Ukatafute nini sasa huko mimi? Ukatafute nini huko?
Sitakuwa na raha. Wewe hujui niko na raha.
Raha gani sasa? Unakumbuka wakati ule alituta vinyangarika ile siku ile, unakumbuka?
Angalia wewe.
Unakumbuka?
Oh.
Sasa mwanzo mimi imeniuma.
So unafaa kusamehe mwenzako.
Kusamehe nini? Kusamehe nitamsamehe kama yule demo, kama yule mwanamke ameachana naye ndio nitamsamehe mimi.
So inamaanisha kwa umekasirika. Mimi kesho naenda, kesho naenda.
Imenisinya, imeniudhi kabisa mwanzo. Sasa check, tuache nazo hizo story basi, tuache nazo kabisa. Ina maana mimi nikwambia kitu huwezi nifuatilia, si ndio?
Wewe nao.
Wewe uko kumoja na Beni sana.
Wewe huoni juzi venye alinigeuka.
Sasa ukumbuke ile wakati ule pale.
Ni sawa, wewe twende zetu bana, najua utakofanya.
Sawa, tuachane nao kabisa.
Tuachane.
Sasa ndio maana unaona hiyo
Ndio. Ona venye kuna raha leo.
Haki iko ndani ya moyo. Waona huko nikuonyesha kama waona huko.
Come, come.
Niambie. Kuona juzi ilikuwa na
Sasa huyu na huyu saa hii wamekuwa kitu kimoja.
Na sisi tukifanya hivi,
Sasa sisi tukifanya hivi sasa tunaonyesha upendo. Nani tena? Hiyo ni ya pesa. Sasa raha yake. Ile sasa ndio raha ya ndoa. Tena yale mambo yenye ilikuwa tunakuhusu yale, ile ilikuwa ni asili.
Ile ilipita
Ilikuwa asili.
ile ilipita, ile ilikuwa
Ulimwomba msamaha kwanza?
Twende, haina haja.
Shemeji, leo ni kwangu. Chakula nini kila kitu ni kwangu. Unaona?
Kwa hiyo leo tuna matumbo na iko sawa.
Sitaki hata tone, tone, sitaki hata tone. Hata tone lolote la chini. Yaani ni